Nasikia manyoya kusimama, giza lafunga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa sio kwa
Kumbe wewe ndiyo mchimba makaburi, toto cha 2000. Mimi ndiyo Mkulungwa. Leo nataka nikuonyeshe show.
Yaani mama Mwanaisha leo amenikera. Unajua amenikera. Leo ilikuwa zamu yangu kuchukua mkopo vikoba. Yeye kajifanya ana shoboshobo zake. Nimetoka hapa mwenyewe najiandaa kwenda vikoba. Nafika kule najua leo mkopo nachukua mimi. Alafu nafika pale naambiwa oh, anachukua mama Mwanaisha kwa sababu yeye ana changamoto, mume wake anaumwa, si tezi dume, si nini, amelazwa hospitalini. Yaani nimechukia hatari.
Huyu mumewe anaumwa sasa hivi mwaka wa 10. Asichokufa kitu gani na kazi ya kutunaniliu tu kutuchangisha changisha hela hapa mitaani kila siku yeye anaumwa, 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 afe jamani afe. Mimi nimechoka. Kila siku sisi shida ziishi, ukiuliza yeye hela anachukua yeye kwa kwenye mikopo, ah, ana kila bwana.
Yaani wewe acha tu. Anajiona yeye ndo mwenye shida kila siku. Sisi wengine shida hatuna. Mimi mwenyewe nina shida zangu kibao, hatuzitambazi tu huko mitaani.
Nyinyi ndio mnaonekana mnajua kuzimudu, yeye hajui kuzimudu, maskini kila siku yeye tu, maskini kila siku yeye tu.
Kuna mtu anaweza kuzimudu shida? Alafu mnashangaa hizo hela anazokopa, sijawahi kuona hata chamana anachokifanya. Sijui anafuga misukule ndani, hata sielewi.
Si unasikia mumewe anaumwa tezi dume na wewe au?
Ah.
Haya atajua mwenyewe lakini.
Yaani amenikera leo, yaani amenikera yule mama. Hiyo wiki ijayo nao unaweza kusikia mwingine naye kaja. Oh, na mimi baba yangu sijui kafanyaje, mama yangu sijui kafanywa operation ya uzazi. Maana wao hawaishi shida.
Asipokupa shogangu mwambie hata shangazi yako kafa. Maisha yashakuwa magumu ndani. Muwe tu mtu yoyote kwenu.
Mchimba makaburi, niko chini, sijui.
Unaitwa nani?
Mkulungwa.
Mbona wewe mgeni machoni mwangu?
Nimeanza juzi.
Nani amekutuma?
Mkuu.
Kwa hiyo mkuu wako ndo ameamua kukutuma kitoto kidogo?
Ndio.
Asa mfikishie taarifa mkuu wako. Mwambie hivi, mchimba makaburi kasema yeye sio 32 mchekelea maovu. 45. Macho macho. Si amelianzisha, tunalimaliza.
Kiuno changu jamani, we.
Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti ndio naanza kuchimbua. Mchimba makaburi, sauti na
Ui. Ui. Ui.
Kwani wewe vipi mwenzetu? Mbona mapema hii? Hata kwenye kilingi hatujaenda.
Shobo zimeniponza.
Shobo zimekuponza ulienda wapi?
Kwa mchimba makaburi kujaribu nguvu zangu.
Aliyokuambia wewe uende kumjaribu mchimba makaburi nani?
Na akasema sasa hivi uko macho macho. Hachekeshi. Yaani sasa hivi uchawi naacha. Yaani sasa hivi sifanyi tena mambo ya uchawi. Kama uchawi wenyewe ndio huu wa kununua basi.
Wewe una kelele. Mapema yote huko unaenda kutafuta nini?
Yaani hapa mimi naacha naenda kwa padri. Iwavyo iwavyo. Yaani hapa
uliambiwa hapo ukiingia unakuna kuacha. Yaani hapa baba, yani kama yani hapo umemaji uliyavulia nguo lazima uyaoge. Kwa hapo ndugu yangu pambana mwanzo mwisho. Utapigwa wewe, utaumia wewe. Hapo ulivyoumia leo kidogo.
Kiuchawi kinyewe ndo kwanza umepewa juzi tu hapa. Unajua kuyayuka na kurudi basi. Leo kamjaribu mchimba makaburi, unamweza mchimba makaburi wewe?
Kumbe mchimba makaburi wenyewe ndio yule. Kanipiga kombo la moja hilo. Yaani kasema sasa hivi uko macho macho, chekeshi. Yaani hapa nguvu. Yaani kama na utanyota kana na nyota nyota hivi. Hebu kwanza fanya mazingira.
Kiangalie.
Kusaidia maini yangu yanacheza cheza.
Aendelea tu kuteseka mwenzangu, kwa mimi hata usisaidiwe.
Kelele na wewe. Yaani ile kama nida tu. Wote tu kama tutanyoshwa tu.
Yamekukuta leo. Nyo.
Ndio msaidie tena mwanao.
Upunguze shobo.
Nitapunguza.
Hebu tulia kwanza.
Hatari ya Mungu.
Mwangalie kwanza.
Saidie.
Haya, nenda kwanza ndani.
Tutaumbuka kabla siku zetu. Na hichi kitoto? Mbona hapa tuna kazi? Hichi kimtu hichi sijui kama tujafumaniwa mapema. Tuombe Mungu tu atusaidie kwa huyu mtu alivyokuwa na kielele. Hapana kwa kweli.
Kitamuisha kelele chake. Kitamuisha.
Na mchimba makaburi kampiga kidogo, angempiga leo sijui hata kutembea asingetembea.
Mchimba makaburi, niko chini,
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Ndugu yangu nahisi utakuwa unijui, unifahamu kwa majina, ila kwa sura nahisi utakuwa unifahamu. Bwana, mimi naitwa Clever, ni mkazi wa hichi kijiji. Mimi nimekuja kwako na shida moja tu ndugu yangu. Na shida yangu kubwa iliyonileta kwako, mimi nina changamoto. Changamoto ya kazi. Yaani huwezi amini, mwezi mzima umepita sijapata kazi yoyote. Mafundi wamesimamisha kujenga, tofali haziingii site, mafuta yamepanda bei. Shona. Huku wakulima nao walimi, nafaka haziji, mbolea haziji, mafuta yamepanda bei. Kwa mimi vibarua vyangu vilikuwa ni kulima, kusaidia fundi, ndo nile. Sasa ndugu yangu nikaona ya nini nife ndani na njaa wakati sisi wanaume tunaweza tukakutana tukaongea. Nimeona shughuli zako Kama wiki mbili hivi unapata shughuli za kuchimba chimba makaburi. Nikaona nije nikuombe angalau na mimi nipate chochote kitu. Kwa hiyo ndugu yangu naomba unisaidie katika hili. Naomba unipe kazi.
Hilo halina shida. Wenyewe wakwambia riziki ni kugawana. Kama kweli una shida na mimi ninaweza kusaidia, kwa nini nisikupe na yote tukagawana? Ila katika hizi kazi kuna miiko yake.
Miko?
Ndio.
Miko gani?
Kwa sababu kila kazi kuna miiko yake na utaratibu wake. Cha kwanza, unabidi uwe na sweta.
Koti kama lako.
Ndio. Kwa sababu kuna kipindi unabidi uchimbe asubuhi au jioni. Kingine inabidi uwe na mzula
Mzula.
kwa ajili ya vumbi. Cha tatu, unabidi uwe na tochi.
Tochi yani taa.
Yeah.
Sawa.
Kwa sababu msiba hauna hodi. Cha nne, unabidi uwe na jembe pamoja na chepe.
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vinatusaidia katika kufanya nini? Shughuli zetu za kuchimba makaburi. Cha tano, kama tumeambiwa wanazika saa 8, basi sisi tunatakiwa tuwahi mpaka saa 7 tushamaliza, ili tuweze kwenda vizuri na ratiba.
Basi ndugu yangu hilo ondoa shaka. Vipi kazi tunaanza leo kesho?
Nitakwambia.
Kwa hiyo hamna kujaza fomu nini wajumbe labda?
Mimi sio serikali kwa mpaka uje na namba ya NIDA au na mjumbe. Ila cha muhimu tu weka tayari.
Basi sawa, mimi langu dua tu watu wafe tupate kazi.
Mimi naenda.
Sawa bwana, haina shida. Jamaa wako pisi sana, kuchimba makaburi. Chochote kitu kipatikana tunagawana. Ee Mwenyezi Mungu, nisimamie katika hii nipate kazi.
Hivi dada, bado tuna mwanzo mchimba makaburi? Mbona kijana sio type yako? Kijana fukara, maskini, atakupa nini? Kula kwake yeye mpaka mtu afe ndio achimbe kaburi. Atakupa nini dada yangu? Au unapenda kujitesa tu?
Mdogo wangu, hapa duniani kila mtu ana njia yake, na njia yangu mimi nimeamua ni mchimba makaburi pekee, kwa sababu yeye ndo furaha yangu, yeye ndo usingizi wangu, yeye ndo kila kitu kwangu. Siwezi kufanya chochote humu ndani nisipokuwa na mchimba makaburi. Kwa hiyo mtanisamehe.
Sawa, hutaki chochote, hujali chochote. Je, baba yako akirudi utamuuliza nini juu ya jambo lako mchimba makaburi?
Baba akirudi arudi, ila msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kufanya chochote isipokuwa na mchimba makaburi. Naomba unielewe tafadhali.
Sawa, unajua hilo, lakini baba yako kakuandalia mwanaume msomi, utamuulizaje juu ya hilo jambo lako?
Msomi? Mimi naomba, mimi nataka msomi. Msomi wa kazi gani? Sitaki mwanaume msomi. Sijui mtaki mwanaume aina gani. Nimesema sitaki. Namtaka mchimba makaburi. Mimi najua umeniita hapa tu discuss tunampata vipi mchimba makaburi. Unaambia kuhusu masuala ya mwanaume msomi. Mimi nimekwambia nataka mwanaume msomi.
Vipi?
Fresh wangu.
Ile swala tuliongea siku ile.
Ndio.
Nimepigiwa simu kuna kazi.
Yaani leo tukafanye kazi?
Ndio.
Halina shida brother. Twende.
Ila saa 10 wanazika.
Saa 10 jioni.
Ndio. Kwa hiyo sasa hapa inabidi twende sasa hivi. Mpaka saa 9 tutaishamaliza.
Sasa hivi saa 3 mpaka saa 9. Sawa, haina shida.
Vipi lakini?
Fresh. Kuhusu vifaa, kuna baadhi ya vifaa ni changamoto, kuna baadhi ya vifaa nimepata. Vifaa ambavyo ni changamoto ni kama gloves, jembe na chepe. Sababu nienda kwa mzee Mwakalonga pale kumwambia nienda mwazima vifaa vyake, ikitokea kazi akanambia kwamba mwezi mzima huu ana nini, anajenga fence. Unajua? Sasa kwa nikakosa sehemu ya kuazima, afu unajua sina hela. Kwa hiyo sijanunua blaza.
Sawa, haina shida. Kwa sababu vifaa vingine unavyo. Kuhusu jembe na chepe tutasaidiana hivyo hivyo.
Haina shida blaza.
Ila cha muhimu sio unafika pale unapiga jembe mbili, oh umechoka.
ndio, Blaza, hilo ondoa shaka. Mimi sio kama Ningo. Sio hata mikono yangu yenyewe. Mimi mtu wa kazi. Sina hela niache kazi wakati sina kazi. Mimi ni mtu wa kazi blaza. Yaani ukiangalia kwanza ukiniona mimi mwenyewe naona mimi mtu wa kupiga jembe mbili kulala. Kuna mwanangu anaitwa Ningo. Tunaenda kupiga tofali, hizi tofali za kupiga piga hizi. Tofali mbili kalala chini. Mimi nikatoboa mpaka jioni. Mimi kazi kazi blaza, sasa kazi ya kupiga tofali na kuchimba makaburi ipi ngumu? Mimi kazi yote blaza mimi napiga. Yaani wewe tu nikuondoe shaka. Naweza hata nikakwambia kaa pembeni. Kaburi niichimbe mimi, wewe kama engineer, hapa nyoosha, hapo umepindisha, hapa nyoosha. Mimi hiyo blaza kusema soka kazi ngumu ngumu hivi. Oh, ndoa shida. Na hivi nimekuwa na shida. Hata ikitokea matatu kwa siku moja tukakimbize tu blaza.
Kazi haitaki mambo mengi.
Au sio? Basi ananichukuliaje? Nimesahau hata kumuuliza ananilipa shilingi ngapi? Nani? Yaani ngoja mimi niondoke.
Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti ndio naanza kuchimbua. Mchimba makaburi, sauti na kufuata tu, ukifunga masikio yako.
We sikia, kuna vitu nilikwambia nitakuja kukuambia. Sasa sio kila mtu anakutana naye makaburini basi kajua ni mtu wa kawaida. Kuna wengine mizimu, wengine majini. Wewe, hebu tuondoke.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों nilikuamini kama damu yangu, ukanitazama kama kibali cha tumbo lako, ulinichekea moyoni unanitafuna.
Lo, we mama we. Sasa badala ya kufanya fitina kwa mdogo wako ili mwanaye asiolewe, umefaidika na nini? Tazama lilivyokushuka. Yaani tangu niingie kwenye kijiji kufanya kazi, sijawahi kuona mama mwenye roho mbaya kama wewe. Kweli uchawi hauna maana.
Kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma, ama kweli binadamu wabaya.
Mzima tu, sijui wewe.
Mimi mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Sanura.
Mbona mwenyewe?
Kawaida tu.
Jamani Sanura. Mimi naona aibu. Lakini nimetokea kukuelewa. Au hujanielewa?
Nakuelewa.
Zako mimi nimetoka huko kule chini kule. Nimekuja huku kufanya kazi sababu mimi hapa nimefeli form 4. Yaani sio nimefeli, nimefaulu. Ila sasa wazazi kunipeleka chuo pale. Ile unajua ile pale ila wazazi walikosa ada ile. Ndio mimi ilinikuta mimi. Ila Kiingereza najua. Sasa kumwambia mtu I love you naweza. Au nikwambie I love you.
Pole.
Asante. Nije basi namba zako.
Namba zangu za nini?
Sisi tunawasiliana tu. Simu ninayo ya. Unijua. Nikikupigia patikana.
Sawa. Pole.
Asante. Kwa sasa mimi naondoka. Eh? Au bado nibaki baki? Au niondoke? Nibaki.
Ndio.
Kweli?
Eh.
Nikisema I love you unaitikia?
Wewe nimekwambiaje? Hebu tuondoke huko.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही फिर भी मैं मानता हूँ, तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता हूँ। मेरा दिल जलता मुस्कुरा के छुपा लेता हूँ, तुम बिन सांसों का।